Because kama wananchi wa Likoni, sijui kama kuna mahali tulifanyiwa public participation about mambo ya housing levy. Kama walikuja sijui, because katika bunge la wananchi Mombasa hawajafika. Lakini mimi nasema hiyo kitu, mheshimiwa, uko na mamlaka na wananchi walikupatia mamlaka, Mr. Ruto. Nilikuwa naomba ikiwezekana, kabla hujatia kidole katika ile fomu ya housing levy, nilikuwa naomba. Kwa majina anajulikana kama Evans. Mimi ni mwanachama ya bunge la Mombasa Borana. I'm the assistant chairman there. Saa hii tunataka kuongelea mambo ya housing levy ama mambo ya tax. Mimi kwangu kama Mkenya nilikuwa naomba ikiwa kama Mheshimiwa William Ruto atakuwa na timu hapa ground yaelezee Wakenya vizuri kuhusu mambo ya tax, ndiposa huyu mtu akilipa tax yake anajua hiyo ni tax gani amelipa. Ya tatu, tumeanza kulegeshwa katika hilo ukoloni wa kulazimishiwa, because kama wananchi wa Likoni, sijui kama kuna mahali tulifanyiwa public participation about mambo ya housing levy. Kama walikuja sijui, because katika bunge la wananchi Mombasa hawajafika. Lakini mimi nasema hiyo kitu, mheshimiwa, uko na mamlaka na wananchi walikupatia mamlaka, Mr. Ruto. Nilikuwa naomba ikiwezekana, kabla hujatia kidole katika ile fomu ya housing levy, nilikuwa naomba uhusishe Wakenya kikamilifu, na Wakenya hawajakataa kulipa. Shida ni wanalipa wapi? Na hiyo nyumba ikijengwa, yeye akikosa hizo pesa ata claim kwa wapi? Hiyo ndio swali kubwa Wakenya wengi wanauliza hapa chini kwa ground. Number 2, utapata kuna mtu alikata tax ama alikata PIN ya KRA. Na hii PIN ya KRA alikata kwa sababu alikuwa anawania kazi fulani na hajapata hiyo kazi, hiyo PIN imelala. Saa hiyo ukienda katika KRA na hajawahi fanya nil return, inakuwa huyu mtu anakufanya nini? Anadaiwa na KRA na huyu mtu hafanyi kazi. Kwa hivyo Mr. Rais, wenye wanafanya kazi katika maparastatal, wenye wanafanya kazi katika public servant ni watu kidogo kuliko wenye hawana kazi sahihi. So Rais, nilikuwa naomba mimi kama mkaaji wa Likoni, nilikuwa naomba ikiwezekana, na Wakenya wengine vile maombi yao iko, hii mambo ya kusaini kesho ni ya kulazimishia Wakenya, ni tuelezane, tuelewe mambo hiyo ya housing levy vile inaenda, ndiposa hata ikiwa ningikatwa ninaridhika kukatwa. Kitu cha pili naongelea mambo ya health. Health tumeangalia mpaka saa hii madaktari wameingia siku ya sita kwa mgomo, wako kwa mgomo. Saa hii mambo ya hospitali nayo imeleta shida. Walimu nao pia tumewaona wanasema wako na shida. Tutatue mambo ya ile key issues ya Wakenya, ile inahitaji Wakenya kutoka huku, ndio tunaingia mambo ya housing. Na mtu ukimkata tax, mimi ndaweza lala kwa varanda, lakini bora nimeshiba. Ndaweza lala mahali popote, bora nimeshiba. Lakini unijengee nyumba expensive ama nyumba ya kifahari, na mimi sina mahali pa kulala, hapo hujanisaidia lolote. Binadamu ni mambo matatu. Kitu ya kwanza akule, kitu cha pili akuwe na mahali pasafi pa kulala na akuwe na nguo. Huyu binadamu atakuwa ameridhika. So Mheshimiwa Rais, hayo mambo tuyangalie na Wakenya watuangalie. Ikiwa tutafanya hiyo, hata heshima itadumu, mimi na wewe na wakaaji wote na Wakenya kwa jumla.
Kama hakuna kulala, niko bunge la wananchi. Leo mimi nashangazwa na mambo mengi sana ambayo sijaelewa, lakini nyinyi watu hapo nje mtatuelezea hii mambo ya KRA PIN maana yake ni nini? Kwa sababu mimi nilikata KRA PIN na mimi naambiwa ati mimi nadaiwa, na mimi najua wakati wote KRA PIN ni watu ambao wameajiriwa serikali ndio wanakatwa pesa, na mimi sijaajiriwa serikali.
Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo, mimi ni hustler. Sisi kama mahustler, sisi tunataka tukatwe nini? Tukatwe nini? Na mimi ni mtu wa hand and mouth, hand to mouth. Unajua maana hand to mouth? Sasa hiyo upande wa KRA PIN mimi nakorogeka sana. Kuna wakati nilienda kule kwa KRA PIN huko kwa ofisi yao huko, wakaniambia mbona ati wewe unadaiwa? Nikauliza, mimi sifanyi serikali bwana, sijaajiriwa bwana, mimi ni hustler bwana, since bwana, nadaiwa nini? Na hii mambo ya nil return watu wengi hawaelewi. Wacha niambie tu kweli. Kuna watu wako bara huko kabisa kabisa, amekata KRA PIN kwa sababu amefanya driving school, mtu amekata KRA PIN kwa sababu ya kitu fulani, lakini hajui ni maana ya KRA PIN. KRA PIN kama mimi sijui. Sasa mnasikia ati mimi nadaiwa. Mimi nikitaka nikatwe pesa kwa KRA PIN yangu, niajiriwe kazi na kampuni ama niajiriwe na serikali ndio nikatwe ile pesa. Lakini usiniambie ati unadaiwa na hakuna mimi sina mshahara. Hapo lazima mfanye marekebisho ndogo ndogo kama hizo. Muokoe wa Kenya. Hii ni kama hii eCitizen mmeleta ati wazazi waende walipe school fees katika eCitizen. Kuna mzazi ako kule bara na smartphone hajaiona na hata akiona hajui kutumia. Na kuna wengine pia wako mbali na cyber kwenda kulipa hiyo school fees ya shule. Kuna vitu vingine pia haeleweki. Kwa hivyo mimi kuna vitu vingine bado mnanikoroga mimi.